Habari, karibu katika darasa letu la ufugaji. Kwenye darasa letu leo tutaanza kuongelea ufugaji wa sungura. Utangulizi. Darasa hili litatoa mwongozo wa ufugaji sungura. Katika mwongozo huu, hatua mbalimbali katika ufugaji sungura utajadiliwa kwa kina na umakini wa hali ya juu. Mfugaji anapaswa kufuatilia na kuzingatia mwongozo huu ili kupata mazao bora na yenye tija katika ufugaji wake. Mfugaji asipofuatilia kila hatua na kupata mazao hafifu, hatojua ni wapi amekosea. Hivyo ni vyema kufuatilia kila hatua kama itakavyoelezwa kwenye darasa hili na madarasa yatakayofuata. Sungura ni nini? Sungura ni wanyama wa jenasi mbalimbali katika familia ya Leporidae ambao wana uwezo wa kukimbia kwa kasi sana. Sungura wa Ulaya, yani Lepus europaeus, ana uwezo wa kwenda hata mpaka kilomita 72 kwa saa. Sungura wanapatikana maeneo mengi sana na wameyazoea na kuzaliana kwa haraka. Mtoto wa sungura huitwa kitungule. Faida za ufugaji sungura. Kabla mfugaji hajaanza kufuga, inabidi tumpe kwanza faida za kufuga sungura. Urahisi wa kulisha sungura. Ni rahisi sana kulisha sungura, kwani sungura wanaweza kulishwa masalia ya vyakula vya nyumbani kama vile cabbage, mihogo, majani ya aina mbalimbali na hata magugu yatokayo shambani. Kadhalika, sungura wanaweza kulishwa vyakula ambavyo haviliwi na binadamu, mfano pumba. Ili wakue haraka, inashauriwa sungura wapewe kiasi kidogo cha pumba au unga wa nafaka katika mlo wao wa kila siku. Faida ya pili kwenye ufugaji sungura ni kwamba sungura wanatumia chakula kidogo, lakini wanaweza wakatupa nyama nyingi. Sungura hutumia kiasi kidogo sana cha chakula kwenye ukuaji wake, lakini huleta tija kubwa sana. Mfano, sungura watatu wanaweza kutosheleza nyama kwa familia moja kwa juma nzima. Faida ya tatu ni kwamba sungura huzaliana kwa haraka. Sungura wanaweza kuzaa mara 4 hadi 5 kwa mwaka, watoto 6 hadi 8 kwa mara moja. Kwa njia hii, sungura jike linaweza kutoa sungura 25 hadi 35 kwa mwaka. Hivyo, mfugaji anaweza kuanza na sungura watatu, yaani jike mbili na dume moja, na kufikia sungura 50 kwa mwaka. Faida nyingine ya ufugaji sungura ni kwamba sungura hukua kwa haraka. Sungura hukua haraka kama kuku wa nyama na wanaweza kuchinjwa baada ya majuma 8 wakiwa na uzito wa hadi kilo 2. Sungura ni mnyama mdogo. Udogo wa sungura unarahisisha kumhudumia, kwani hata watoto wadogo ni rahisi kufuga. Sungura pia wanahitaji sehemu ndogo kwa ajili ya kufugwa. Kutokana na udogo wake, sungura anaweza kuchinjwa na kuliwa katika mlo mmoja, na hii huondoa tatizo la utunzaji wa nyama. Nyama nyingi na nzuri. Nyama ya sungura ni nyama nyeupe yenye kumeng'enywa haraka katika mwili, lakini pia ina sifa zifuatazo. Asilimia 93 ya nyama ya sungura inalika, kwani ina mifupa na mafuta kidogo sana. Nyama ya sungura ni tamu na ina virutubisho vingi vizuri, ikiwemo protini nyingi. Ina protini hadi asilimia 21, ina kalori ya kuupa nguvu mwili kidogo, ina mafuta kidogo hasa yale aina ya cholesterol, na ina chumvi kidogo. Nyama ya sungura ina madini ya chokaa, yani calcium, ina madini ya chuma iron, pamoja na vitamini. Lakini pia nyama ya sungura ni bora sana kwa watu wenye matatizo ya moyo. Faida nyingine ni kwamba sungura ni chanzo cha kipato kwa mfugaji. Ufugaji wa sungura ni miongoni mwa chanzo kizuri cha kipato, kwani mfugaji anaweza anza fuga sungura pasipo mtaji wowote na kuanza kujipatia kipato atakapouza mazao ya sungura. Mfano, watoto wa sungura kwa wafugaji wapya, anaweza akauza ngozi ya sungura kwa watengeneza mikoba, mkojo wa sungura kwa wakulima wa mboga mboga na viwanda vya utengenezaji wa mbolea, mbolea ya sungura kwa wafugaji samaki. Eneo dogo la ufugaji. Faida mojawapo ya ufugaji sungura ni uhitaji wa eneo dogo tu kwa ajili ya ufugaji wake, tofauti na wanyama wengine. Mazao mengi. Licha ya faida tajwa hapo juu, sungura ana mazao mengine yenye.
Tija. Pia mfano wa mazao hayo ni mbolea, yaani kinyesi cha sungura. Ni kizuri kwenye bustani na mashamba kwa sababu ina madini aina ya nitrogen na phosphorus ambayo yanahitajika kwenye mimea. Mbolea ya sungura ina protini nyingi, inaweza tumika kuchanganyia kwenye chakula cha wanyama wengine kama kuku, nguruwe na samaki. Mbolea hii kwa kiwango kidogo sana inaweza kutumika kutengeneza nishati kama biogas. Ngozi ya sungura inaweza kutumika kutengeneza vifaa mbalimbali kama makoti, mikeka, mikanda, ngoma na mapambo ya ukutani. Mkojo wa sungura hutumika kama dawa ya kuulia vijidudu kwenye bustani za mboga mboga, hata mazao mengine ya kibiashara. Manyoya ya sungura hutumika kama tiba kwa mtu aliyeungua, kwani hurejesha ngozi kama awali na kwa haraka zaidi. Mwisho, natoa shukrani zangu kwa kuangalia video yangu. Nakaribisha maoni na mapendekezo. Usisahau kusubscribe na kulike video hii kama umeipenda. Video zaidi za elimu ya ufugaji zitaendelea kukujia.